Wakiungana na baadhi ya viongozi mbalimbali. Nikwambie tu kwamba hawa ndio mabingwa wa Tunis Cup 2024, wakiwa wakiibuka na ubingwa huo mara baada ya kuzitandika timu za Botswana, timu za Tunisia, lakini pia na kujitwalia ubingwa huo. Bwana Bakari Shime, kocha mkuu wa Twiga Stars, naye akipongezana hapo na Rais Wallace Karia kwa kazi nzuri ambayo imefanyika pale katika jiji la Tunis. Ni mahojiano au ni maongezi ya furaha kwa kila ambacho kimefanyika. Nikwambie tu ni moja kati ya makocha ambao wana mafanikio makubwa sana katika timu za taifa hizi za Tanzania. Shime ni mmoja wapo, na akiwa anateta jambo pale na rais wa CECAFA, lakini pia rais wa TFF. Namuona naye mzee wetu Steven Mguto yuko hapa kutoka bodi ya ligi, naye yuko hapa kwa ajili tu, na hichi sio kitu kidogo, kwa sababu Tanzania imeletewa kombe, Tanzania imeshinda kombe, tena kombe hilo tumeshinda tukiwa nje ya nchi, tukiwa kama wageni katika michuano hiyo, kwa sababu hatukuwepo nyumbani. Hivyo ni moja kati ya kitu kizuri sana cha kujivunia. Nikukumbushe tu hii ni kuelekea katika michuano ya kombe la AFCON 2027. Naona matunda tunaanza kuyaandaa taratibu taratibu hivyo. Timu yetu ya taifa ya wanaume nayo itashiriki katika michuano hiyo, na sisi tutakuwa wenyeji tukishirikiana na timu za taifa za mataifa ya Uganda pamoja na Kenya kuandaa michuano hiyo. Wallace Karia akiwa amelishika kombe hilo la Tunis Cup, naye akipiga picha ya pamoja na mmoja ya wachezaji ambao wakiwa moja kati ya wachezaji ambao ni captain wa timu hii ya taifa.